Ni mafanikio kwenye mpira wetu, ni jambo jema kwa ustawi wa mpira wetu. Club zetu zinahitaji wadhamini wenza kadri inavyowezekana ili kuondokana na changamoto ambazo clubs inazo. Kwa hiyo kwetu sisi watu wa mpira tunaona tumepata mafanikio makubwa, na bado kama walivyosema TFF na GSM wenyewe, tunaomba makampuni mengine zaidi yaje kuwekeza fedha kwenye mpira wa Tanzania. Na hapa kipekee lazima tuwapongeze sana TFF. Kama huwezi kuwa na stability kwenye institution, hakuna kampuni inaweza kuweka pesa hapo. Kwa hiyo inaonekana makampuni yana imani na uongozi wa TFF na ndio maana wanaweka pesa. Hope mkataba huu utavinufaisha vilabu, lakini utaongeza ushindani katika ligi kuu yetu. Na kwa kweli GSM wameonyesha njia, naamini makampuni mengine makubwa zaidi yatafuata. Na mimi kama brand ambassador wa GSM, leo ni siku yangu ya furaha sana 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 sana. Niliamka asubuhi alfajiri nikiwa na furaha iliyochanganyika na huzuni ya kumsindikiza binti yangu amekwenda masomoni, lakini baadaye nikaanza kusherehekea siku ya kuzaliwa ya baba yangu mzazi Mzee Sunday Manara. Hatimaye mchana nimekamilisha furaha yangu kuu kuona kampuni ambayo nashiriki kuitangaza bidhaa zake inawekeza kwenye soka. Mimi pengine labda najiona mtu mwenye bahati, makampuni ambayo nafanya nayo kazi kama brand ambassador ndiyo yanayodhamini mpira wa nchi hii. Azam, GSM, unaona hiyo raha nilionayo. Kwa hiyo mimi niko na connection direct na football ya Tanzania, na ndio maana makampuni ambayo nafanya kazi yanaweka pesa kwenye mpira ambao mimi naufanyia kazi kwenye club yangu ya Yanga.
Naam. Wakati anatoa hotuba mkurugenzi wa uwekezaji GSM Engineer Hersi Said alienda mbali zaidi na kuzungumza masuala ya fair competition. Akazungumzia mfano wa Azam ambapo inadhamini ligi kuu, lakini pia Azam ina team, lakini pia Azam hiyo hiyo ina tournament ya Azam Sports Federation Cup. Hii unaweza kuzungumziaje?
Fair competition iliwekwa kwa sababu maalum ya kutaka kufifisha juhudi za baadhi ya makampuni kuwekeza kwenye mpira kwa maksudi. Hakuna agenda pale, ukisoma hakukuwa na agenda yoyote. Agenda ipi? Fair competition ipi? Fair competition ambayo Namungo wanadhaminiwa na GSM. Uliona mechi ya Namungo na Young Africans? Hebu angalia mechi yenyewe ilivyokuwa. Baadaye agenda ilikuwa fair competition au agenda ya Yanga wamepewa penalty. Sasa pale kunataka fair gani zaidi ya ile? Yaani Namungo wameprove beyond reasonable doubt hawanunuliki, na hawa waliosema habari ya fair competition ni watu wa hovyo. GSM wamethibitisha beyond reasonable doubt hawatumii udhamini wao kwa Young Africans na kwa club nyingine kutengeneza hizo challenges zilizosema. Nenda mbali zaidi, mwaka jana Yanga mechi ya kwanza kafungwa na Coastal Union ambayo inadhaminiwa na GSM. Yanga na GSM zote zinadhaminiwa. Mwaka huu Yanga mechi ya kwanza kutoka sare kwenye ligi kuu ni dhidi ya Namungo ambayo nayo inadhaminiwa na GSM kama ilivyo Yanga. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Ghalib Said Mohamed yeye anaweka pesa, hahusiki na mambo. Ghalib yuko mbali sana. Ghalib hashiriki katika mambo ya chupli hizi, hahusiki. Alafu sio mtu wa mbwembwe, maskini ya Mungu ameweka 2.1 billion brother. 2.1 billion. Imagine ningekuwa mimi au wewe ndugu yangu, Si ungekuja hapa na masuti yako ukajidai, lakini kaja Hersi hapo. Umemuona hapa Ghalib. Yuko nyumbani sasa hivi anapiga biriani yake angamia, na shida. Mambo yanakwenda. Kwa hiyo tunaamini vilabu vitaelewa kile alichokisema Hersi Said. Lazima mpira uchezwe kwa pesa. Yaani pesa lazima zisukume hivi vilabu. Na kama Mswahili mmoja huna unalojua, huna senti tano nyekundu, unakaa unazungumzia habari ya fair competition. Unapata wapi legitimacy ya kuzungumzia fair competition? Ipo wapi?
Ipo wapi fair competition? Ghalib vile vile mwenyekiti wa kamati ya timu ya taifa. Angalia leo timu ya taifa ina tatizo gani na challenges gani? Tupongeze hawa watu wanaoweka pesa kwenye mpira. Mpira wetu huko nyuma ulikuwa ni habari nyingine, ndugu zangu. Sisi tulianza kuingia kwenye mpira muda mrefu, tunajua challenges ambazo vilabu vya Tanzania vilikuwa vina face. Unatoka tu mtu kwa interest zako, ushanunulika nunulika, unaandika vitu vya ovyo havina maana yoyote. Ninawapongeza sana. Nampongeza sana sana Ghalib, nawapongeza sana TFF. Hivi ndivyo mpira unavyopaswa kukua. Mpira haupaswi kukua kwa kukaa kwenye Instagram kuandika. Ndio ile matokeo yake unapoteza akili, unaandika kwamba hana hata TIN number. TIN number mwendesha boda boda nayo. Mimi natembelea gari ya dola 100,000 unanuza baada ya TIN number, si wazimu huyu. TIN number ningepataje usajili? Namiliki kampuni kubwa kabisa, afu mtu Mswahili mmoja TIN number. Boda boda driver na TIN number.
Manara.
Unazungumzia mtu anamiliki, ana own magari anafika dola 400,000, alafu unazungumzia habari TIN number. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.